Mimi naitwa Frank Boaz, mwenyekiti mstaafu sasa wa Seneti ya Vyuo na Vyuo Vikuu ya Chama cha Mapinduzi katika mkoa wetu wa Mbeya. Kwanza nianze na kuzipongeza kamati za siasa za Chama cha Mapinduzi, kwanza kamati ya siasa ya Halmashauri Kuu ya Wilaya ya Mbeya, lakini pili nipongeze pia kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi ya mkoa wa Mbeya kwa ziara ambazo wamezifanya katika maadhimisho ya miaka 43 ya Chama cha Mapinduzi, ziara ambazo zimeambatana na ukaguzi wa miradi mbalimbali ya maendeleo ikiwa ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ndani ya mkoa wetu wa Mbeya. Lakini ndugu zangu, mmeshuhudia namna ambavyo ilani imeendelea kutekelezwa kwa mafanikio makubwa ndani ya jiji letu la Mbeya, jambo ambalo limeendelea kuongeza imani ya wananchi ndani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini jambo la pili, kwanza niungane na nipongeze sana msimamo wa Chama cha Mapinduzi hasa katika kipindi hiki tunapoelekea uchaguzi mkuu. Msimamo ambao umelenga zaidi kulinda heshima ya wapiga kura. Kumekuwa na tabia miaka ya nyuma ya kuwepo kwa maigizo, na sasa tabia hizo ambazo zimekuwa zikiendelea kila ambapo tunakaribia uchaguzi, maigizo ya watu kutafuta uongozi kwa kutoa vitu mbalimbali kwa wapiga kura, kwa wajumbe mbalimbali wa vikao mbalimbali. Maigizo haya yamekuwa yakifanyika kila tunapokuwa tukikaribia wakati wa uchaguzi. Kwa mfano, mmeshuhudia maeneo mbalimbali miaka mbalimbali, na sio mwaka kipindi hiki tu cha uchaguzi, watu kutafuta uongozi kwa kutoa vitenge, kwa kutoa kalenda, kwa kutoa masufuria, kwa kutoa masahani, kwa kutoa kanga, ili kuwafanya wapiga kura wale waendelee kuwaunga mkono. Jambo hili napongeza sana msimamo wa Chama cha Mapinduzi wa kupiga marufuku tabia hizi, kwa sababu kwanza unadhalilisha utu na heshima za wapiga kura, lakini tatu umekuwa ni desturi ya watu kutokuwajibika na muda mwingi kuandaa vitu hivi baadaye vya kuja kuwaragai wapiga kura. Sisi binafsi nimekuwa na tafasiri jambo hili kama ni maigizo, kwa sababu tunataka kama mtu ana moyo wa kuwasaidia jamii aende kwa jamii yenye uhitaji, jamii ya wanyonge, ili kuhakikisha kwamba huduma yake au msaada wake huo na lengo lake na dhamira yake ya dhati inawafikia wananchi wanyonge, badala ya mtu kutafuta uongozi kwa kutafuta au kujikita zaidi kwa wapiga kura. Jambo hili tumeendelea kulikemea na nipongeze sana Chama cha Mapinduzi kwa kupiga marufuku jambo hili. Kwanza litawafanya viongozi kuwajibika badala ya kusubiri kipindi cha uchaguzi kuja kugawa vitu hivi kwa kuwadanganya wapiga kura. Lakini pili, litalinda heshima ya wapiga kura. Kwa hiyo nipongeze sana msimamo wa Chama cha Mapinduzi, na kama vijana niendelee kutoa wito kwa wapiga kura, kwa wajumbe kuendelea kujiuliza na kuendelea kukataa maigizo haya ambayo yameendelea kufanywa katika maeneo mengi ya nchi yetu, ili kuwa na viongozi ambao hawatajikita zaidi katika kuandaa vitu vya kuwashawishi, lakini wajikite zaidi katika kuwaletea maendeleo wananchi ya moja kwa moja.